Ndugu wapenzi, karibuni tena kwenye hiki kipindi chetu. Tunajifunza kidogo kuhusu Mungu. Tunajifunza kidogo sana kuhusu Mungu. Nilikuwa na tafakari na kufikiri kidogo. How does a father, your father, introduce your son to your enemies? Yaani inawezekana vipi baba yako awambie maadui zako, na anajua sasa ni maadui zako na hawataki kufanikiwe. Anawafuata wachawi, waganga, Freemason, Pathfinder, Illuminati, Jesuit wote. Alafu anaambia jamani, mmemwona mwanangu alivyofanikiwa? Mmemwona alivyonunua gari jipya zuri? Mmemwona alivyopiga hatua ya maendeleo ya masomo? Mmeona alivyofikia hiyo hatua? Mmeona alivyojenga nyumba? Mmeona? Mmeona? Baba yako huyo anaenda kwa maadui zako, anawaambia. Ni wewe utasema baba huyu anipendi, kwa sababu haiwezekani ukawaambia maadui zangu siri ya mafanikio yangu. Haiwezekani uwaambie maadui zangu niliyofanikiwa, maana yake unataka adui zangu wanishughulikie sasa. Sasa tunapiga tu story kidogo, lakini pia hebu tusome neno kidogo kidogo tu, alafu tutaendelea. Katika Ayubu 1 mstari wa 8 inasema kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Narudia kidogo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Yaani sawa sawa na mtu anamfuata adui yako ambaye ndiye adui namba moja kabisa. Unajua kabisa huyu ni adui yangu. Na anapoona hivi hataki nifanikiwe. Anampelekea baba yako taarifa kwamba je, umemwona mwanangu fulani alivyopiga maendeleo makubwa sana. Adui alikuwa anajifanya hakuoni. Anakuona inamuuma moyoni mwake, lakini hana jinsi ya kukuanzia. Kwa sababu babako ana nguvu. Sasa anajua kabisa akipambana na wewe anapambana na baba yako. Sasa lakini sasa babako alivyoona adui amekaa kimya, ambaye ni namba moja na anamjua sasa ni adui yako namba moja, akamuuliza, je, unamwona mwanangu Rebeka kaolewa na mtu tajiri, kaolewa na mtu anayemwogopa Mungu, kaolewa. Ulisema olewi, ona kaolewa. Ulisema azai, ona amezaa. Umemwona Debora, umemwona Amina. Ulisema fanikiwi, ona kafanikiwa. Sasa hebu just imagine unapata taarifa kwamba baba yako ameenda kwa mchawi, ameenda kwa Freemason, kwa nabii Freemason, kwa yule nabii mwenye mafuta ya upako, mwenye jicho la mtoto mchanga, anayechukua nyota za watu, yule mwenye konko dikonki. Alafu baba yako anamwambia yule nabii, we nabii, wewe umeona mwanangu alivyo na nyota? Hakuna mtu hapa dunia aliye nayo kama ya mwanangu. Kumbuka, adui alijifanya kama hakuoni, lakini baba yako ampelekea taarifa sasa mwenyewe. Sio baba yako kuone, wala kuona, ila anajifanya kama hakuoni. Just imagine, jifikirie tu mwenyewe baba yako mzazi, jifikirie mama yako mzazi anaenda kuwaelezea mafanikio yako adui zako, wale ambao tena adui namba moja. Wewe utamfikiriaje?
Tawaza nini? Umehangaika kwa waganga, imeshindikana. Umehangaika kila sehemu, imeshindikana. Leo hii unapokea muujiza. Baba yako anatoka anaenda kumwambia adui yako, anatoka anaenda kumwambia rafiki wa adui zako. Manake adui wa adui yako ni rafiki yako, lakini rafiki wa adui yako ni adui yako. Tumemwona hapa Ayubu, Mungu mwenyewe anamprovoke shetani. Manake shetani Mungu shetani hamuoni kwa sababu hamwezi bila kuomba nini? Bila kuomba ruhusa. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba baada ya kuona hivyo, shetani akamuuliza Mungu. Ndipo shetani akamjibu Bwana akasema, je, na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Tafunga hapo. Shetani akamuuliza Mungu, je, huyo mtu unayeniambia anakucha wewe bure? Je, wewe baba unaniambia huyo mtoto huyo, unavyoniambia huyo mtoto, je, ana ulinzi? Je, kwani unaniambia hivi ni bure? Kuna kitu umemwekea huyo mtu, ndio maana siwezi, ndio maana unanitambia tambia. Maadui zako ukawatambie kwa jina la Yesu. Ni kutamba. Sometimes Mungu naye anatamba. Sasa tuone kwa nini, why? Yaani kwa nini babako anayekupenda kupita kiasi akawaambia maadui zako mafanikio yako? Cha kwanza, yawezekana umebarikiwa alafu kanyamaza kimya, kwamba wale kubariki ni nani? Hatuzungumzii kwa upande wa Ayubu, tunazungumzia kwa upande wangu mimi na wewe. Inawezekana Mungu alikubariki, lakini kila anayekuuliza unamwambia kwa kweli nimejitahidi sana na nimepambana sana mpaka nimefanikiwa, nimefika hapa nilipo. Msinione hivi, ni nguvu zangu. Msinione hivi, mimi nilikuwa 1 2 3, msinione hivi. Wewe unajisifia wewe mwenyewe. You are doing that yourself, not to God. Humpi utukufu Mungu kwamba jamani, mnavyoniona hivi mimi ni Mungu peke yake ndiye aliyenifanikisha, ndiye aliyenitoa hapa kanipandisha hapa. Unajisifia wewe mwenyewe. Kwa Mungu anasema okay, sasa ngoja nikutangazie mafanikio yako kwa adui zako, alafu adui zako wakushughulikie. Ndipo Mungu anamuuliza mchawi wa mtaani kwenu. Ndipo Mungu anamuuliza Freemason. Ndipo Mungu anamuuliza mganga, ulikuwa unataka nyota fulani, ulikuwa unataka pembe ya nyota kibali cha watu, kuna mwanangu anayo kule. Freemason, ulikuwa unataka kibali cha pembe ya nyota ya watu, mwanangu Fau anayo, mwanangu Seba anayo, mwanangu Stefano Joseph anayo. Hebu nenda kaichukue pembe ya nyota inang'aa hivi. Wewe hausemi kwamba ni Mungu ndiye aliyeniwezesha. Unasema Bwana ni mimi nguvu zangu nimejitahidi sana kwa kadri. Msinione hapa mimi nilikuwa nakula mlo mmoja tu, wakati mwingine sili kabisa. Yaani hapa nimejipambana, nimepambana. Wala kwenye sentensi yako haukuti neno Mungu, Yesu akusaidia, Mungu akakusaidia, hukuti kabisa. Mungu anatangaza mafanikio yako kwa adui zako ili kusudi wakupige. Wakishakupiga mwishoni ndipo utajua kwamba okay, kumbe ni Mungu ndiye anisaidia. La ingekuwa ni mafanikio yangu basi wala nisingefika hapa nilipo. Basi kama una mafanikio mzuri, basi ibilisi asikushughulikie. Yawezekana Mungu akufanyia jambo na hutaki kulisema. Kuna wakati mwingine Mungu anafanya jambo kubwa sana kwako. Marafiki zako wakikufuata, unavyoambia Mungu ajibebee utukufu, Mungu ajitwalie utukufu. Fanya kazi kwa bidii, soma sana, kuwa na nidhamu ya fedha. Lakini hayo yote hayo ni geresha tu, hayo yote unaweza kuyafanya na bado shetani akakushughulikia. Kwa maana yake unafanikiwa kiasi hicho, jua kabisa kwamba Mungu Yesu mwenyewe ameamua kuinua mtoto wake kwa kuwa anakupenda kupita kiasi. Sasa kuna muda tukifanikiwa tunajisahau sana. Hata wana wa Israeli waliambiwa, uingiapo kwenye nchi ya kupewa Bwana Mungu wako, usitende kama wale watu wa mataifa, matendo yale kama ya watu wa mataifa. Manake mtu ukifanikiwa leo, ulikuwa unasali, unapata muda wa kusali kwa sababu huna hela, lakini baada ya kupata pata vihela unasema uko busy, hata dakika 10, 15, 20, 30 huna kwa Mungu wako kumshukuru. Na wakati kipindi una hela ulikuwa unasali wewe mpaka basi na kuona tena. Ulikuwa unasali mpaka unalia unagaragara. Kipindi una hela nusu ya muda wako ulikuwa unasali. Lakini saa hizi yani hata kulala tunaachilia, unachukua mafuta ya upako, unachukua maji ya upako, unachukua chumvi ya upako, unachukua mpaka godoro la upako. Tunalia godoro la upako usi. Kia baba. Umejisahau. Kwa ukijisahau, Mungu anatangaza kwa marafiki zako. Mungu anatangaza kwa maadui zako pia. Mungu anakutangazia, muoneni mwanangu. Lakini pia kuna kujisahau kuwatangazia watu, kuambia watu pale wanapokuuliza, tangaze mafanikio, watu wanayaona. Lakini kuna muda ambao mtu atakuuliza umefanikiwa fanikiwaje, lazima umsogeze kwa Yesu. Sasa kuna muda wewe mwenyewe unajisahau pia, sio watu, unajisahau kujiambia nafsi yako. Ndio maana Daudi akasema umeweka nafsi yangu mbali na kufanikiwa. Maana yake akusema umeweka nafsi za watu wasinione nilivyofanikiwa, nafsi yangu mbali na kufanikiwa. Maana yake ni? Maana yake wewe mwenyewe umesahau kwamba aliyekufanikisha ni Mungu. Kwa anataka kukumbushe, maana yake anapotangaza mafanikio kwa adui zako atakukumbusha kwamba wewe hujafanikiwa peke yako, mimi Mungu Baba yako ndo nimekufanikisha, umefika hapo. Kwa usijisahau, kiburi kikainuka. Kwa Mungu wakati mwingine anapotangaza mafanikio yako kwa adui zako, maana yake ni na kwa adui zake pia, maana yake nini? Maana yake anataka ashushe kiburi kilichoko ndani yako. Ndio maana hata Ayubu ukienda mbele kule anajisifia tu muda wote kwa mimi ni mtu mwaminifu mkamilifu mbele za Bwana, sikufanya 1 2 3, sikufanya dhambi ina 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 hii. Lakini Mungu alipokuja mwenyewe akamuonyesha, ndipo akasema nilikuwa nakusikia, lakini sasa nimekuona. Maana kiburi alichokuwa nacho kimevunjwa vunjwa vipande vipande. Alikuwa na kiburi cha kujiona na haki kuliko Mungu. Mungu ndio mwenye makosa, yeye hana makosa. Hata sisi pia tunafikaga hiyo hatua. Hata mimi naweza kufika hiyo hatua. Kwa kuna wakati mwingine Mungu atahitaji kuvunja vunja kiburi kilichoko ndani yako. Anakivunja, anakivunja kabisa. Unakuwa humble. Unarudi chini, hata mia huna. Utamtukana nani? Mia huna, unamtukana nani? Utakaa ndani utajifungia. Huna hata mia. Baba hii leo na kulipa na kupiga afu nitakulipa. Hauna tena, utamlipa nini? Kwa unakuwa humble. It doesn't matter unakuwaje humble kwa sababu ya situations, lakini unakuwa humble tayari. Kwa kumbe Mungu pamoja na kwamba kwa sababu hujawaambia adui zako, Hujaambia watu marafiki zako kwamba Mungu anifanikisha. Basi wakati mwingine anaamua avunje vunje kiburi kilichoko ndani yako, maana kiburi ndicho chanzo cha maovu yote. Shetani alikuwa na kiburi, akajiinua, akapigwa. Sasa na ukiona kiburi unajiinua, unapigwa. Tena wakati mwingine wametia kiburi Mungu. Samahani kidogo, na shida ya mafua, kwa hiyo utanisamehe. Sasa ukishaona hali kama hiyo, maanake Mungu kuna jambo anataka kufundishe, na njia za Mungu yawezekana ikawa nyepesi au ngumu ya kufundishwa, lakini njia za Mungu mara nyingi ni ngumu kufundishwa. Just imagine mtu kama Yusufu ambaye hakutenda ile kosa wala ile dhambi, alienda gerezani. Just imagine mtu kama Ayubu, mkamilifu mbele za Bwana, anatangaziwa kwa adui zake kilichompata. Unaona, muone Daudi, miaka mingi sana amekuwa akimkimbia Sauli. Angalia adui yako unamkimbia yeye, yeye katulia anakula bata tu. Wewe muda mrefu ni kukimbia kimbia tu, adui yako anakukimbiza. See that. Muone Yesu, hakuwa na kosa lolote, lakini hana kilichompata. Sometimes Mungu anakupatia njia ngumu za kujifunza jambo. Anatupa njia ngumu za kujifunza jambo. Kuna muda ambao huwezi kujifunza kwa jambo kwa njia nyepesi. Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine Mungu anaweza akatangaza mafanikio kwa adui zako na kwa adui zake kwa ajili ya kukufundisha jambo. Unajifunza jambo. Una learn something. You just can't go like a goat eating some grasses there or like a cattle just doing things whatever you'd like, whatever you wish to do, you do it. Just, you are not a cattle. You are not a hen. You are not a goat or cow or whatever. You are a human being that has the face of God, that has the soul of God, that has everything that he deserves to have from heaven. You have to be disciplined, but by the ways of God. Kwa hiyo kuna watu mwingine Mungu anataka kufundisha njia, kuonyesha njia. Kuna wakati mwingine Mungu anahitaji akunyanyue hapo ulipo. Unaona umefanikiwa, lakini kumbe hujafanikiwa. Uko na mke hapo, lakini Mungu anakuonyesha huyu sio mke wako, na huyu ndo chanzo cha wewe kutokufanikiwa. Afanya vipi? Ngoja nilete shida uone. Manake Mungu anataka kunyanyua wakati mwingine. Ni kweli ametumia njia hiyo, lakini wakati mwingine anataka kunyanyue. Tumuone mke wa Ayubu, akamwambia Ayubu, mkufuru Mungu na ufe. Uona mkufuru Mungu kafe. Uona fikiri light kama Ayubu angelijua kwamba huyu mwanamke huyu hamchi Bwana, angeenda kumuoa. Kwa nini ufikirie? Lakini Mungu wakati mwingine alihitaji kumuosha, kumuinua huyu mtu, kumuinua huyu mtu. Kwa maana yake ni maana yake akapitia hizo shida zote hizo shida zote hizo shida zote hizo ili kusudi aje ainuliwe baadaye, kwa sababu ukiangalia mwanzo alikuwa na mali, lakini mwishoni, hebu angalia alivyokuja kushinda. Maana yake Mungu alimpa mara mbili, alimpa double portion, alimpa double portion ya kile alichokuwa nacho, alimuongezea zaidi ya zile mali alizokuwa nazo. Maana kila kitu alipata mara mbili. Maana kumbe Mungu anapotangaza mafanikio kwa adui zako na yakapigwa akafanywaje na njia zikawa ngumu, kuna wakati mwingine anataka aongeze. Kuna wakati mwingine anatangaza, Mungu atangaza mafanikio kwa adui zako na adui zako wanakuja wanaangalia, okay, kumbe yuko hivi, ngoja tukaone. Anakuja kununua kitu kwako, lakini ni kama vile anajifanya ananunua, lakini anataka aone. Lakini katika kutaka kuona ndipo wewe unapoongezeka. Anaambia maadui wengine pia wanakuja wananunua hivyo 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 hivyo, unashangaa, unaongezeka.
Nini? Mungu anataka akunyanyue zaidi, akuongezee zaidi. Ndio maana unaona maadui zako wanatangaziwa kufanikiwa kwako. Lakini pia tukija kuangalia katika hiyo hiyo pia, Mungu wakati mwingine anataka kuondolea watu wako ambao uliamini ni marafiki zako. Mungu kutangaza mafanikio yako kwa adui zako ni kwamba kuna muda, kuna wakati mwingine ulizani ni marafiki zako, ulizani watu wa karibu kukusaidia, lakini kumbe wale wale marafiki zako ndio maadui zako. Maana yake nini? Maana yake akataka kuondolee wale maadui uliokuwa nao, alafu hujui kama ni maadui zako, unajua ni marafiki zako. Just imagine Ayubu, mke wako anakuambia ukamkufuru Mungu wako ukafe. Ndipo Ayubu anakuambia umekuwa mpumbavu kama wanawake wengine. Mpumbavu. Maanake ukamkufuru Mungu ufe, na huwezi ukamkufuru Mungu kabaki mzima, hata kama utatembea umekufa. Nini? Mungu anakuondolea marafiki wale ambao ni maadui, wewe mwenyewe hujui. Kwa sababu yawezekana wamekuja wamekuta na mafanikio makubwa, lakini na wakatunza hizo siri zao miaka yote. Just imagine mke wa Ayubu alivyotunza hiyo siri kwa muda wote huu mpaka wamekaa, wamekuwa watoto, wamekuwa watu wazima, sijui kama alikuwa na wajukuu, lakini hebu angalia. Kwa kumbe alikuwa ni adui yake. Mungu akataka muondole yule adui. Na light kama angeenda kuwepo yule adui, maana yake Ayubu angebaki pale pale. Ni kweli kwani tajiri kweli, lakini sio kama vile ambavyo adui mke wake aliondoka. Sasa tuambiwi, Biblia haisemi alikufa au ilikuwaje au alienda wapi. Lakini mtu kama huna maana, hata Mungu hakuzingatii. Shetani anakutupa na Mungu hakuzingatii. Kwa kuna muda ambao sasa Mungu atahitaji kuondolee wale watu wa karibu yako ambao uliamini marafiki zako. Ukiona unafilisika na unabaki salama, jua kabisa huyo ndio ndio rafiki yako. Ukiona unafilisika na unabaki na mtu wa karibu wa kukupa moyo, wa kukuambia usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe, atakusaidia, atakupa moja mbili tatu. Usiogope, nenda tu wewe, endelea tu, endelea tu. Mbona ulikuwa hivi na saizi uko hivi, lakini usiogope, utakuwa hivi moja mbili tatu. Ukiona hivyo huyo mtu bado yupo, mpaka una chochote kile, huyo mtu bado yupo, huyo nenda naye. Ndio maana Mungu anajitahidi kuondoa wale marafiki. Just imagine, au marafiki utawasogea tena karibu ukifanikiwa, waliondoka. Unakuwa sasa unakusema tena kwamba alikuwa anajifanya ana hela, anasaidia saidia watu, wanasaidia aliyompata. Hivi hawa watu hao, na wakati mwingine wazi wazi wanakoromea, wanakutukana hata wewe mwenyewe. Ukifanikiwa tena Mungu akunyanyua, utawasogeza karibu hao watu. Kwa kuwa na roho ya Mungu ndani usiwachukie kweli, lakini huwezi ukawasogeza karibu wakawa kama walivyokuwa mwanzo. Kwa nini? Mungu anataka kuonyesha watu unaotembea nao ni watu wa design gani. Mungu anataka kuonyesha watoto ulionao ni watu wa design gani. Mungu anataka kuonyesha mke uliye naye ni mke wa design gani. Ulipofukuzwa kazi pale, ulipokuwa umefukuzwa kazi, ndipo Mungu akaonyesha ni mke wa design gani. Ulipokuwa huna cha kuprovide kwenye familia yako, ulipokuwa unaumwa ile magonjwa, huna chochote kile, ndipo Mungu anataka kuonyesha jinsi ambavyo watoto ulionao ni watoto wa design gani. Anataka kuonyesha marafiki ulionao ni wa design gani. Anataka kuonyesha mke wako ni wa design gani. Anataka kuonyesha watu waliokuzunguka ni wa design gani hawa watu. Anataka kuonyesha, ndio maana hiyo hali ikakupata. Alitaka kuonyesha. Alitaka akuonyeshe maadui zako na marafiki zako ni wapi. Angalia Ayubu, hata marafiki zake wote, kwa watu mmoja, wote walikuwa wanamshutumu, umetenda dhambi wewe. Utafikiria wako kamilifu, umetenda dhambi. Lakini alijua ni marafiki zake, kumbe sio. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida, kuna muda Mungu anatangaza mafanikio yako kwa maadui zako, kukuondolea au kukuonyesha nani rafiki nani adui, na kukuondolea maadui zako ili kusudi unapofanikiwa zaidi wasije wakakudondosha. Maanake huwezi ukafanikiwa kama kuna watu ambao Wapo wanaokukwamisha. Huwezi ukaenda mbele, utabaki hapo hapo tu. Lazima Mungu akuondolee kwanza watu ndipo ufanikiwe, ndipo akunyanyue zaidi. Maadui waondoke kwanza. Huwezi tena wa karibu yako, haiwezekani. Unapokuwa huna kila kitu ndio unajua huyu mzazi wangu ni rafiki yangu au si rafiki yangu, huyu mama, huyu baba, huyu dada, huyu nani, huyu ndugu zangu au ndugu zangu walikuwa ni marafiki zangu au ni maadui zangu, alafu amejivika kwa vazi la mwanakondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Kwa hiyo Mungu anapotangaza mafanikio yako kwa adui zako, kuna muda anakufanyia vitu vyote, lakini kila kitu ambacho Mungu anakifanya ni kwa ajili ya kumpandisha na kumuinua. Lakini pia Mungu anapotangaza mafanikio yako kwa adui zako ni kuwafilisi adui zako. Yaani ni kuwafilisi adui zako. Ni kuwafilisi adui zako. Kwa mfano, tuone kabisa, actually hatuwezi kuwaita maadui, lakini tukiangalia kwenye Biblia, Ayubu, wale wale marafiki waliambiwa na Mungu, mtampelekea Ayubu na atawaombea msamaha. Manake mtapeleka mali kwa Ayubu na atawaombea msamaha. Hapa naongeza kwa mazingira yetu ya kawaida. Manake adui yako anapopata yale mafanikio yako, anatamani kuyashika au anakuongelea vibaya. Akikuongelea vibaya, Mungu anampiga yule adui yako, kwa sababu amemwongelea vibaya mtumishi wa Mungu. Lakini Mungu akawa anatafuta sababu ya kumpiga adui yako, hajaipata. Kwa anakunyanyua na kutangaza mafanikio yako, ili kusudi adui yako aende kwa mganga, aende kwa nabii wa nabii wa uongo, aende kwa manabii wa uongo hao, ili kusudi waanze mambo yao ya kukunasa kwenye rada zao za kichawi, kwa kutumia mihuri, makombora, unyago, kutumia kila mafundo, uchawi wa mafundo, uchawi vyote, haijalishi. Kwa hiyo maadui zako wanapoanza kupambana na wewe, Mungu anawaadhibu, Mungu anawafilisi, Mungu anawatia ukilema, Mungu anawaadhibu, Mungu anawafilisi. Maana yake akikutia kilema amekufilisi miguu, amekufilisi viungo. Akikuadhibu kweli kweli, maana yake anakunyang'anya mali, anakunyang'anya kila kitu. Nini? Lakini alikuwa hana sababu ya kufanya hivyo isipokuwa alipata kutoka kwako. Maana yake Mungu anapotangaza mafanikio yako kwa adui zako, anataka awafilisi adui zako. Manake wafilisikie maadui zako, wasipate nguvu ya kuendelea kutenda dhambi walionayo, wasipate nguvu ya kuendelea kuumiza watoto wa Mungu wale wengine, wasipate nguvu ya kuendelea kupambana na neno la Mungu na watumishi wa Mungu. Nini? Hawana rasilimali fedha wala rasilimali watu, manake wanafilisiwa. Adui zako wanafilisiwa hadi akili, wanafilisiwa kiakili. Nini? Hawana, kwa sababu Mungu anahitaji awafilisi au adui zako, kwa hata kutumia kutangaza mazuri yako na mema yako, tangaza mafanikio yako. Kwa hiyo sometimes adui zako Mungu anashughulika nao na ni adui zake, kwa hiyo atawafilisi. Lakini pia Mungu huyu huyu anapotangaza mazuri na mema na mafanikio yako kwa adui zako, manake analenga adui zako awaadhibu, awaadhibu, anawapa bumbwazi la moyo, anawapa Kupata tabu, anawapa shida. Wakikuona umefanikiwa tabu sana, shida sana kwao. Manake yani wanapata tabu sana, wanapata magonjwa ya pressure, wanakufa kwa mapressure. Nini? Fulani kafanikiwa na tulikuwa hatutaki afanikiwe. Manake ni adhabu ya direct kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Ni adhabu ya Mungu moja kwa moja. Sababu hakuna jambo analotesa kama ulikuwa hutaki mwenzako afanikiwe, alafu wewe ndio hujafanikiwa alafu mwenzako amefanikiwa. Hata kama utamchekea rohoni, utamchekea mdomoni, lakini moyoni umekunja. Umepiga magoti lakini moyoni umesimama. Unapasuka ndani, unakufa kwa pressure, kufa kwa roho mbaya ulionayo. Kwa hiyo ukiona hivyo, maana yake ujue kabisa kwamba Mungu wakati mwingine anahitaji kuwatia adabu adui zake, lakini hawezi kufanya hivyo bila kutafuta sababu. Sababu anaipata kutoka kwa nani? Kutoka kwako, kwa sababu atakugusa tu. Pia Mungu anaweza kutangaza mafanikio yako kwa maadui zako, kwa prove wrong maadui zako, kwa prove wrong maadui zako. Sitaikaje kwa Kiswahili, lakini kuaminisha kwa mlichokuwa mnakisema juu ya mtu sio chenyewe. Mungu alimprove wrong Satan, Shetani. Sababu Shetani alimuuliza, je, Mungu Ayubu yu akucha bure? Kwa kuwa umemwekea ulinzi, mifugo yake, familia yake, umemwekea wigo. Alijuaje? Manake kwa akienda anakuta hamna. Kuna ulinzi, kuna moto, kuna damu, kuna ziwa kubwa, kuna yani kuna yani vyote, kuna malaika, kuna majitu yamekaa pale, majanti yanakulinda, yanalinda mji, yanalinda watoto, yanalinda familia, yanalinda mali, yanalinda kila kitu. Sasa adui zako anabaki huyu huyu analindwa na Mungu kwa sababu kuna moja mbili tatu, Mungu anamfanyia hivi na hivi. Lakini tazama Ayubu, mpaka kila kitu kikaisha. Kwa hiyo shetani kila kitu ameshamaliza. Ndipo unajua, kumbe huyu jamaa huyu sio kwa sababu alipewa mali ndio maana anang'ang'ana kuwa na Mungu. Kumbe huyu mtu anampenda Mungu kutoka moyoni. Kwa hiyo ana prove wrong maadui zako na maadui zake, kwamba jamani, mnaofikiria huyu mtu sivyo alivyo. Huyu mtu ananipenda kutoka moyoni. Kama mnafikiria kwamba nilimpatia vimali hivyo, basi ngoja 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 sasa shetani aiviondoe hivyo vimali. Nyewe wachawi ondoeni hivyo vimali. Wewe nabii wa uongo wa mafuta na nini, ondoeni hizo mali. Alafu muone kama mwanangu atatetereka. Mwanangu ananipenda kutoka moyoni. Kwa hiyo aliwa prove wrong maadui zake. Tutakuja kuendelea, hii somo ni refu kidogo, lakini nafikiri kwanza tuishie hapa kidogo, itakapo part 2 tena tutakuja kuendelea. Fikiri tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, asante Bwana kwa ajili ya neno lako zuri kabisa Mungu. Asante Yesu Bwana kwa ajili ya upendo wako na neema zako na rehema zako ya Bwana za ajabu. Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya somo zuri ya Mungu wa mbinguni. Lakini Mungu wangu, tunakuomba Bwana ukatutakase, ukatupatie nguvu ili pale unapotangaza mafanikio kwa adui zetu ya Bwana tupate nguvu za kuweza kushinda kila jaribu la adui zetu ya Bwana. Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ya Bwana, ukawabariki watakase. Yesu, kakae pamoja nao ya Bwana, ukawarehemu na kuwatunza, ukawatue shida zao ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ukihitaji kunitafuta, tuongee, tuchati kuhusu habari za Yesu, lakini utaangalia namba hapo kwenye YouTube channel yangu.
Taona, tashauriana na Mungu mwema atakutendea haki yako. Mimi sikwambii njoo upate pesa, njoo upate utajiri, njoo upate nini. Nachokuambia ni kwamba njoo mpate Yesu, na hivyo vingine utazidishiwa. Hakunaga mafanikio nje ya Yesu. Ukiaona mafanikio nje ya Yesu, huyo sio Yesu, kwa sababu hata mafanikio atakayokupatia atakuangamiza. Kuna maana gani Yesu akupatie mafanikio atakayokupeleka jehanamu? Njoo umpate Yesu, afa mengine atakuzidishia. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.